Idadi ya watu ambao wameambukizwa kirusi cha korona nchini Kenya imeongezeka hadi 15 Jumapili hii. Taarifa hiyo imetolewa na waziri wa afya nchini humo Mutahi Kagwe, ambapo amesema kwamba katika hao wagonjwa wapya watano ni wa Kenya, wawili ni Wafaransa na mmoja kutoka Mexico, na ambao tayari wamekwisha kuwa isolated, wametengwa kuwekwa katika sehemu yao, huku abiria 366 ambao wamekuja na kuonana na hawa watu pia wanatafutwa kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vile vile. Lakini Mr. Kagwe amesema kwamba safari za ndege za kimataifa zinasitishwa kuanzia Jumatano hii ya tarehe 25, isipokuwa tu safari za ndege ambazo ni kwa ajili ya mizigo, lakini kwa upande wa abiria basi hawatosafiri tena kwa kipindi hiki kutoka ama kuingia nchini Kenya. Kumekuwepo na hatua ambazo zimechukuliwa, ikiwa pamoja na kwamba kuanzia Machi 25 watu wote ambao wanakuja nchini Kenya watawekwa katika karantini katika sehemu ambazo zimetengwa na serikali kwa gharama zao wao wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi haitakuwa rahisi tu kuingia nchini Kenya. Kama mtu akiingia nchini Kenya labda kwa hizi sababu maalumu, basi itabidi awekwe katika karantini. Lakini safari za ndege zimesitishwa za kimataifa. Kuna madhara makubwa sana ya kiuchumi ambayo yamekumba shirika la ndege la Kenya KQ, ambapo kutokana na janga hili Kenya Airways imetangaza kwamba mishahara ya wafanyakazi itapungua kwa takriban 50% kwa mwezi, na vile vile mshahara wa CEO umekatwa kwa 80%. Ndio hivyo kwamba kutokana na maambukizi kuendelea kuongezeka, Kenya imechukua hatua hiyo. Jumapili hii imetangazwa rasmi kwamba Uganda kuna kesi moja ya mtu ambaye ameambukizwa kirusi cha korona. Huyu ni raia wa Uganda ambaye ana umri wa miaka 36 ambaye aliingia nchini humo akitokea Dubai Jumamosi Machi 21 saa 2 asubuhi kwenye ndege ya shirika la Ethiopia, Ethiopia Airlines. Taarifa iliyotolewa na waziri wa afya wa Uganda Ruth Jane Aceng imesema kwamba mtu huyo ni mkazi wa eneo la Kibuli Kangungulu katika mji wa Kampala. Unaona, lakini pia abiria wote waliosafiri na mtu huyo wako chini ya uangalizi na hati zao za kusafiria zimeshikiliwa na serikali. Hali ni ngumu kweli kweli kutokana na kwamba tayari Uganda ina mgonjwa mmoja tayari, na Rais Yoweri Museveni alikuwa ashachukua hatua madhubuti mapema tu, na ndo hivyo tayari mgonjwa mmoja amekwisha ripotiwa huko. Kwa upande wa Burundi, na yenyewe imesitisha ndege zote za kimataifa, na hii imetangazwa na waziri anayehusika na masuala ya usalama ambaye ni Alain Guillaume Bunyoni, ambapo ametangaza hatua hiyo. Lakini pia amesema mipaka itaendelea kuwa wazi, lakini pia wananchi wameshauriwa wasisafiri pasipokuwa na ulazima. Japo Burundi hadi sasa hakuna kesi yoyote iliyoripotiwa ya mtu ambaye ameambukizwa kirusi cha korona. Kwa upande wa Rwanda imechukua hatua ngumu zaidi, ambapo imekataza watu kutoka nje pale ambapo hawana jambo lolote la maana. Wamesema watu watoke nje kama tu wanakwenda kutafuta chakula, ni kufanya shopping, masuala ya benki na shughuli zingine za msingi, lakini wananchi wameshauriwa kukaa ndani tu kwa ajili ya kujilinda. Wameshauri vile vile masuala ya benki watu watumie zaidi njia za online kwa ajili ya hivyo. Lakini pia wafanyakazi wote wa serikali pamoja na binafsi hawataenda kazini, labda pale tu ambapo patahitajika au kwa kazi ambazo zinahitajika kwenda ofisini, lakini wafanyakazi wote wataanza kufanya kazi kuanzia Jumamosi hii. Hizi ni hatua ambazo zimechukuliwa kuanzia Jumamosi, ambapo hawatakuwa wanakwenda kazini, watafanyia kazi nyumbani. Vile vile mipaka yote imefungwa, watu hawawezi kuingia nchini Rwanda, labda tu ni mizigo ndio itakayoingia. Na vile vile hakuna safari za ndani, yani kwamba labda unatoka Dar kwenda Mwanza, kutoka Arusha kwenda Mtwara, si wapi, hivyo vyote vimekatazwa. Maduka yamefungwa pamoja na masoko, labda tu yale ambayo yanauza chakula, dawa pamoja na vitu ambavyo vinasaidia kwa ajili ya usafi na Kufanyia kwa ajili ya usafi. Baa zote zimefungwa, migahawa yote pia inabidi iwe inatoa huduma za take away. Unaona jinsi ambavyo Rwanda wamechukua hatua kubwa sana. Hii inaitwa lockdown, ambapo watu hawataki kutoka nje pasipo na ulazima wowote. Kwa hiyo hizo ndio hatua ambazo zimechukuliwa kwa nchi za Afrika Mashariki. Unafahamu kwa Tanzania tayari wagonjwa ambao wamethibitika kwa 12. Watu wote wanaokuja Tanzania sasa hivi katika nchi ambazo zimeathirika na zaidi na virusi hivi watawekwa katika karantini kwa kipindi cha siku 14 kwa gharama zao wao wenyewe. So hizo ndio hatua ambazo zimechukuliwa katika nchi za Afrika Mashariki.